Ambaye angeweza kusimama akasimama kwa vitendo hivi tunavyovielezea na bado akacelebrate, ni unyama, na kama ni dhambi, hii ni dhambi. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba mimi lazima.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa kule nchini Tanzania. Kuanzia usiku wa manane tayari waandamanaji walikuwa wameanza kujitokeza, na pia maofisa wa polisi ama jeshi la polisi lilikuwa limeanza kukita kambi na kushika doria maeneo tofauti ambayo yanatarajiwa kufanyika maandamano makubwa siku ya leo kule nchini Tanzania. Jeshi la polisi lilikuwa limetoa onyo na kupinga na kutupilia mbali haya maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya leo kule nchini Tanzania. Lakini licha na hizo onyo zote na hatari ambazo ziliweza kutangazwa na jeshi la polisi, bado wananchi wameamua hawatotishwa, hawatoendelea kunyamazishwa na wako tayari kwa lolote ambalo litawakumba katika haya maandamano ya siku ya leo. Na pia asubuhi ya leo, watazamaji wangu, maofisa wa polisi wanaonekana kuendelea kukita kambi, kuendelea kuingia barabarani ili kujitayarisha na kujiandaa kukabiliana na hawa waandamanaji wa siku ya leo. Haya ni maandamano ya amani, watazamaji wangu, lakini hatujui ni lipi ambalo litakuwa linashuhudiwa siku ya leo. Je, maofisa wa polisi watatumia risasi, watatumia vitoa machozi ili kuwadhibiti hawa waandamanaji wa amani? Kwa sababu haya maandamano ya siku ya leo, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea, ni maandamano ambayo yatafanyika kwa njia ambayo iko na taratibu. Ni maandamano ambayo hayatakuwa ya fujo na ghasia, sio maandamano ya kuingia kuharibu mali za watu ama kuchoma mali za watu, kuchoma majumba ya watu. Hapana mtazamaji wangu, haya ni maandamano ambayo yako na mpangilio, kama vile ambavyo wamekuwa wakipanga. Hata waandamanaji wenyewe wamekuwa wakisema ya kwamba wao hawashiriki tena kwenye maandamano ya kuchoma nchi. Wanachokitaka ni uongozi mzuri, wanataka katiba mpya, na mambo ambayo watakuwa wanayapigania siku ya leo kwenye haya maandamano, watakuwa wameandika matakwa yao katika yale mabango ambayo watakuwa wameyabeba. Kwa hivyo watazamaji wangu, leo ni siku ya hali tete kule nchini Tanzania kwa Rais Mama Samia Suluhu, na kuna huu ujumbe kutoka kwa jeshi la polisi wakati wananchi wanaendelea kujiandaa kujitosa kwenye maandamano ya siku ya leo. Jeshi la polisi liko na ujumbe gani? Litakabiliana vipi na waandamanaji wa siku ya leo? Je, watatumia nguvu ama watatumia mbinu gani ili kuwadhibiti? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa jeshi la polisi kutoka kule nchini Tanzania likielezea kuhusiana na haya matukio ya leo ambapo kuna shuhudia maandamano makubwa dhidi ya serikali ya Mama Samia Suluhu. Kabla ya kuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Maandamano hayo yanayopewa jina la amani, la maandamano ya amani na yasiyo na kikomo, yamekosa sifa za kisheria za kuyaruhusu kufanyika. Na kwa kuwa yametangazwa kufanyika nchi nzima na wanaohamasisha hawana anwani maalum zaidi ya kuona namba nyingi za simu za mataifa ya nje ya Tanzania na za ndani ya Tanzania, akaunti za mitandaoni za nje na ndani ya nchi, ambapo wamiliki wake ndio wanaohamasisha maandamano hayo. Na kwa kuwa hakuna barua yoyote iliyofikishwa au kupokelewa na ofisi yoyote ile ya mkuu wa polisi wilaya hapa nchini ya kutoa taarifa ya kufanyika maandamano hayo hadi leo, jeshi la polisi linapiga marufuku maandamano hayo yaliyopewa jina la maandamano ya amani yasiyo na kikomo yasifanyike. Hivyo, jeshi la polisi linatoa wito kwa Watanzania na wasio Watanzania ambao wapo ndani ya nchi wayakatae yanayohamasishwa, waendelee kuyakemea na wasishiriki.
Na watazamaji wa Tanzania wamekuwa kimya kwa kipindi kirefu, lakini sasa wamefika mwisho. Enough is enough. Kuna kipindi inafika, wameamua sasa liwalo na liwe, na lolote ambalo linawakumba hata liwakumbe, kwa sababu hata kwenye maandamano ambayo yalitangulia hapo awali kwenye mkondo wa kwanza Kuna wale ambao walipoteza maisha yao, na katika kupigania haki, kupigania nchi, ni lazima kuna wale ambao watapigania haki za wengine ili wale wengine ambao wanakuja hapo baadaye waweze kunufaika, kwa sababu hata nchi ya Tanzania na mataifa mengi hapa barani Afrika leo hii, ule uhuru ambao wanausherekea ulipiganiwa na watu ambao leo hii hawako duniani, wengi wao waliaga dunia. Kwa hivyo hili sio jambo la kwanza kutokea hapa duniani, lakini kule nchini Tanzania ni jambo la kwanza kabisa. Nchi ya Tanzania kwa kipindi kirefu haijakuwa ikifanya maandamano, lakini huu mwaka wa 2025, watazamaji wangu, chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu ndio kumeshuhudiwa maandamano makubwa zaidi, na tunaweza kusema kwamba haya ndio maandamano makubwa zaidi tangu nchi ya Tanzania ichukue uongozi kutoka kwa mkoloni ama ijikomboe kutoka kwa minyororo ya ukoloni. Sasa Tanzania inataka kuzaliwa upya. Watanzania wanataka Tanzania mpya. Hawataki kuendelea kudhulumiwa, kunyanyaswa na kuteswa na katiba ambayo imekuwa ikiwapatia tu viongozi nguvu pekee, lakini mwananchi hajakuwa na nguvu ama uwezo ama ile freedom hata ya kuongea, freedom ya kuingia kwenye maandamano, freedom ya kujieleza, freedom ya kukashifu serikali na kukosoa utawala mbaya. Yaani watazamaji wangu, kama kuna nchi ambayo imekuwa ikiishi na uoga ni hii nchi ya Tanzania, kwa sababu katiba yao haimpatii mwananchi wa kawaida nguvu yoyote ya kuzungumza kinyume na serikali. Lile ambalo linapangwa na serikali ndilo hilo hilo ambalo mtalifuata, liwe zuri ama liwe libaya. Lakini sasa watazamaji wangu, katika hiki kizazi cha Gen Z kule nchini Tanzania kinaonekana kutaka kubadilisha mambo, kama vile ambavyo tu vijana wa Gen Z kutoka mataifa mengine hapa duniani wamekuwa wakiongoza wananchi kwenye maandamano ya kutaka uongozi bora, ndivyo hivyo hivyo nao kule nchini Tanzania, watazamaji wangu, mambo yameanza kubadilika sasa hivi. Na kama kuna kiongozi ambaye anahisi ya kwamba uongozi wake upo tabani ni Rais Mama Samia Suluhu, kwa sababu haya ni mambo ambayo hakuyatarajia. Alidhani ya kwamba baada ya uchaguzi mambo yatakuwa yametulia, lakini sasa inaonekana mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi, hasa baada ya mauaji maelfu ya Watanzania ambao waliuawa kwenye ule mkondo wa kwanza wa maandamano ya tarehe 29 kupinga utawala wa Mama Samia Suluhu, kupinga uchaguzi wa mwaka wa 2025. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali inazidi kushuhudiwa sasa hivi kule nchini Tanzania, na tayari kuna makundi ya Watanzania ama vijana wa Gen Z ambao wameanza kujitokeza maeneo tofauti ili kuanza kushiriki kwenye haya maandamano ya siku ya leo. Maandamano ambayo nimekuelezea ni ya amani. Tusitarajie fujo, tusitarajie ghasia, tusitarajie watu kuuawa. Haya ni maandamano ya amani. Lakini je, serikali ya Mama Samia Suluhu itaweza kuyadhibiti haya maandamano kwa njia ambayo ni ya amani bila kuleta maofu ama bila kuleta maafa kwa waandamanaji? Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, niko na mengi ambayo nitazidi kuwaletea kutoka kule nchini Tanzania kuhusiana na haya maandamano makubwa, maandamano ya siku ya leo tarehe 9, siku ya kusherekea uhuru kule nchini Tanzania. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.